Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za KTN leo. Wakazi wa eneo la Rosters hapa jijini Nairobi walishuhudia kioja si haba wakati mchungaji wa kanisa moja lililoko mtaa wa Pumwani alipofumaniwa na mke wa wenyewe kwenye tendo la ndoa. Hata hivyo, mchungaji huyo alijitetea kuwa alikuwa kwenye pilkapilka za kutoa huduma. Mwanahabari Lofty Matambo ana mshike mshike huo.
Kilikuwa ni kisa cha mchungaji kumgeukia kondoo na kumfanya kitoweo pale mchungaji mmoja mwenye umri wa makamo wa kanisa fulani lililoko mtaa wa Pumwani hapa jijini Nairobi alipopatikana na mmoja wa waumini wake ambaye ni mke wa mtu wa kila uroda.
Wacha nguo kwanza. Wachana na nguo basi.
Ilikuwa ni fedheha kubwa wakati mume wa mke huyo alipowawekea mtego wezi hao wa mahaba na kuwafumania wakibugia tunda hilo la nyoka. Mchungaji huyo aliyetambuliwa kwa jina la Charles Githinji kutoka kanisa la ACK Pumwani alidai kufika kwenye hoteli ya Kings Castle Inn karibu na Rosters, barabara kuu ya Thika, ili kuifanya huduma ya maombi, huduma iliyogeuka kuwa kioja.
Uliniambia nini wewe?
Hakukwambia kitu.
Uliniambia nini? Uliniambia nini?
Ulifuata bibi ya mtu?
Una homa kubwa sana, nikuombee, nikuombee. Si ndio uliniambia? Alafu napanga mpango kwa aina hii kweli kwa mimi?
Ni kisa kinachozua maswali chungu tele kuhusu maadili yanayotarajiwa kuwa miongoni mwa viongozi wa dini. Ni miezi mitatu tu iliyopita ambapo mchungaji mmoja alipatikana amekufa nyumbani mwa mama fulani mtaani Buruburu katika hali ya kutatanisha. Lofty Matambo, KTN Leo.